Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hii tunaiita a dream come true, na ni moja kati ya maneno ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyasikia mitandaoni, watu wanazungumzia namna ambavyo unaweza ukaifanya ndoto yako iwe ndoto inayoishi, lakini pia namna ambavyo unaweza ukatimiza malengo yako yakaonekana kuwa miongoni mwa malengo ambayo yameshiba na yanaonyesha kuwa na uhai ndani yake. Dar es Salaam, Tanzania, leo kumechafuka mara baada ya moja kati ya gari za ndoto ya Diamond_PLATNUMZ kuonekana ikiwa imepaki maeneo, na karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kukutana na hiyo gari imembidi aweze kuirekodi ama kupiga picha na kisha kuipaisha mitandaoni, ambapo mimi na wewe sasa hivi ndio tunapokutana na unaweza kutazama kila ambacho kimejitokeza, lakini pia kila ambacho kiko kinaonekana. Huu ni mwaka wangu. Moja kwa moja unaweza kutazama kila ambacho unaweza ukawa unakiona right now, ya kwamba kuna hii gari ambayo inaonekana kwenye picha, gari fulani hivi ambayo ni miongoni mwa gari za ndoto ambazo Diamond_PLATNUMZ amekuwa akitamani kuja kuzimiliki, gari aina ya Rolls Royce, miongoni mwa gari ambazo tayari pia Diamond_PLATNUMZ nakumbuka alishawahi kutangaza na kusema live ya kwamba mimi kabla ya mwaka 2019 kuisha kwenda kuona 2020 nitajitahidi kuhakikisha kwamba ninaleta gari yangu ya ndoto hapa nchini. Na ilikuwa ni moja kati ya ahadi ambazo aliziongea wakati yuko kwenye stage, wakati anashuti video, alipokuwa anaulizwa na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye maeneo yale, wakawa wanamuuliza vipi, una ahadi gani? Akawa anajaribu kuwa inspire kusema kwamba mimi ndoto zangu ni kuhakikisha kwamba ninatimiza vitu vikubwa, na miongoni mwa vitu ambavyo nitahakikisha kwamba navitimiza ni kuja kumiliki ndege yangu mwenyewe, lakini pia kuja kumiliki gari ambalo ni gari la maisha yangu na gari la ndoto zangu. Na miongoni mwa vitu ambavyo live right now unaweza ukaviona ilikuwa ni kumiliki gari aina hii ambayo unaweza kuwa unaiona kwenye hii picha, aina ya Rolls Royce, ambayo tayari mpaka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram ndivyo ambavyo ameamua kutumia hilo jina. Pia labda kwa wale ambao huenda labda hawafahamu kabisa ya kwamba bio ya Diamond_PLATNUMZ pia ni bio ambayo inataja Rolls Royce akisema is an African Rolls Royce artist. Ni miongoni mwa majina ambayo ameyatumia, lakini pia ameweza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa fans ambao amekuwa akiamini kwenye hilo ya kwamba ndoto yake inaweza ikaja ikatimizwa kwa kumiliki gari la design hiyo. Sasa kitendo cha yeye mwenyewe kuweza kuianika na kuiweka bwana mtandaoni kimeleta mambo mengi sana, karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kukutana nayo akawa anasema mzee baba umetisha sana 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 sana. Yaani kwa hiki kipindi ambacho watu wote tunahangaika na corona, wewe unatuletea gari aina ya Rolls Royce. I say ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja ambaye alipata airtime ya kuweza kutazama hilo jambo alikuwa anashangaa zaidi. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kama ufahamu ni kwamba miongoni mwa pesa ambayo ni pesa nzito inayoweza kununua magari ya kifahari, basi ni pesa ambayo ina uwezo wa kununua gari aina ya Rolls Royce. Na ukiingia kwenye tathmini ya sasa hivi ya duniani, gharama za magari ya design hii sasa hivi hazipungui chini ya milioni 700 ya Kitanzania. Na kwa mujibu wa kile ambacho wao wamekiongea sana mitandaoni, wengi wamesema hii gari ina thamani zaidi ya shilingi milioni 800 pesa taslimu ya Kitanzania ili kuweza kuichukua, ambayo hiyo milioni 800 ukiipeleka kwenye lugha ya pesa ya kidunia ambao sasa hivi tunafahamu ya kwamba tunatumia dola. Yaani dola imekuwa ni pesa ambayo imetawala dunia nzima kwa sasa hivi. Sasa ukisema unaifanyia conversion ukaipeleka kwenye mfumo wa dola, bado unagundua ya kwamba ni pesa nyingi ambayo imetumika kuweza kuileta hiyo gari hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba Diamond_PLATNUMZ hajanunua gari, ni gari ambayo ameileta kwa ajili ya kushuti video ambaye huenda anaenda kuiachia muda sio mrefu. Lakini pia ilikuwa ni moja kati ya tetesi na watu wakisema kwamba tunafahamu Diamond_PLATNUMZ ameshakuwa ni mtu wa show off, mtu ambaye anatamani kuonesha vitu hata kama sio vya kwake. So kwa wale ambao wamekuwaga ni team against Diamond_PLATNUMZ wakawa wanaongea hivyo kishabiki, wanasema tumeshamzoea bwana, mara ndege mara Rolls Royce, miaka inazidi kwenda. Kwanza jamani, mwongo alisema kwamba mnamo mwaka 2019 atahakikisha kwamba ameshaleta hiyo gari, lakini mpaka sasa hivi tunaona hakuna ambacho kimefanyika. So hata sasa hivi tunavyoiona hivi hatuamini amini hivi, inawezekana ikawa imetengenezwa, imeletwa, then wanashuti video, inapandishwa, inarudishwa kwao. Lakini pia tufahamu ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni vya gharama kubwa sana kwenye tasnia ya hapa nchini Tanzania, especially ya muziki, ni kuweza kuitoa gari kutoka kwenye nchi ya wenzetu na kuileta Tanzania ili tu uweze kushuti video. At least labda kama zingekuwepo Tanzania tunaziona labda Rolls Royce Zipo Bugatti zile kalikali ambazo tumeziona akiwa anazitumia sana kwenye video zipo. Tungesema kwamba amekodi ili aweze kushuti tu video. Sasa ndugu yangu, tunajiuliza hivi gari aitoe Marekani ilete Tanzania kwa ajili ya kushuti video alafu airudishe tena Tanzania? Sasa bwana angejichanga changa tu anunue ya kwake ama anunue gari ya design nyingine, ukiachana na hii maybe kama anakuwa hana uwezo wa kuweza kuinunua. So yamekuwa ni maswali mengi kwa watu wengine, pia anaweza kuja na kuongea mambo mengine na positive way, akasema unajua kila jambo linawezekana pale ambapo unakuwa wewe umepanga. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda Diamond Platnumz amepewa ubalozi wa kuweza kuyawakilisha hayo magari aina ya Rolls Royce, awe ni kama ambassador hayo magari. Mara nyingi wanasema ukishakuwa ni ambassador wa hayo magari unapewa magari hayo bure, lakini pia kama hujapewa bure unapewa discount kubwa sana, ambayo hiyo discount inakuwa inakuwezesha wewe kuweza kuwa sehemu ya wamiliki wa magari kama hayo, na pia unakuwa ni mtumiaji wa gari ya design hiyo. Kwa hiyo watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari ambayo Diamond Platnumz ameweza kuionyesha. Nimejaribu pia kupita kwenye peji kubwa sana sana zile za mitandao ya Instagram kutazama labda kama baadhi ya watu wameshasema ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz atazungumzia hilo jambo. Nimekosa kabisa. Nimeenda kwenye page ya Diamond Platnumz kuangalia kama amepost, maybe Diamond Platnumz bado hajapost. Lakini pia ukienda kwenye page zingine kubwa, kwa mfano page za Instagram zile ambazo zinamilikiwa na Wasafi hawajaposti. La nilivyokuwa nasema hawajaposti, najiuliza kwa nini inaonekana na kila kitu ni cha Diamond Platnumz kinaonekana pale na bado haijapostiwa. Maybe nikasema ngoja tujipe time kwa sababu still bado muda tunao, na hii ni habari ambayo nimeipata right now sasa hivi ndio kwanza moto. Maybe bado wanaiandalia mazingira ya kuweza kuipromote, kwa sababu ni vile tunatambua Afrika kabisa ya kwamba Diamond anapohitaji kufanya jambo analifanya kwa ukubwa wa hali ya juu zaidi. Anapohitaji kufanya jambo anakuwa analikuza mpaka karibia kila mmoja ambaye anapata airtime ya kuweza kuangalia, basi anasema dai say hawa jamaa wako very very creative, very very creative. So kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaona na kushuhudia kwamba maybe huenda labda akawa amelinunua, na tunategemea tupate siku ambayo anaweza kaja akaintroduce hiyo gari, ikawa ni moja kati ya siku ambazo tutakuwa tumeenjoy ya kwamba Diamond Platnumz ametuletea gari mpya hapa nchini Tanzania, kama ambavyo pia tumeweza kuona kwenye hizi picha ambazo HAS_BILLION wameweza kutusogezea, lakini pia kupitia hapa HB TV tunaweza tukawa tunaona kila ambacho kinaendelea. Hebu niambie kwa upande wako wewe, ipi ni ndoto ambayo ulisha kuisikia Diamond Platnumz anahitaji kuitimiza kwa mwaka 2020 ama 2019 ikawa haijatimia? Na kumbuka pia alishawahi kusema akiwa jukwani Kigoma ya kwamba yeye anategemea kuja kufanya mambo makubwa ambayo huenda baadhi ya wasanii wengine hawajawahi kuyafanya, mambo makubwa ambayo huenda baadhi ya watu ambao wako nchini Tanzania na ni watu ambao wako duniani pia nje ya Tanzania. Tumeshazoea kutumia huo msemo wa duniani, eh? Yaani mtu anapohitaji kutambulisha kitu ambacho kiko nje ya Tanzania utasikia anakwambia duniani. So maybe huenda kuna jambo kubwa pia ambalo linaweza likajitokeza at any time kuanzia muda na wakati kama huu. Tunaweza tukaendelea kusubiria kuona kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kujitokeza. Hiyo ndo hali halisi ya kile ambacho kinaendelea bwana. Watu wengi wameshtushwa sana na Diamond Platnumz kuweza hakuonekana hilo gari wakati yeye mwenyewe hajaonekana pembezoni, lakini pia hajaweza kuonekana akiwa anaongelea chochote kile kuhusiana na hili gari ambalo limesikika zaidi. Sisi tutegemee kuona maybe anything can happen from this time around. Diamond Platnumz akiwa ana introduce gari yake nyingine mpya ambayo tayari ameshaitangaza kwa kutumia social media kwamba mwaka 2019 atahakikisha ananunua gari, lakini pia kuna ahadi ile ya yeye kuweza kununua helicopter. Maybe tuendelee kusubiria, huenda ikawa ni miongoni mwa vita ambavyo vinaweza vikajitokeza kwa mwaka 2020. Hiyo ndo hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, so stay tuned kupitia hapa hapa HB TV, kwani nitakusogezea hiyo habari mara baada ya yeye pia kuweza kuisogeza hapa HB TV. That is what it is. Endelea kutune in kupitia HB TV. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.